Naam, karibu sana ndugu mtazamaji wa Baraka1 TV, ikiwa ni saa 12 saa za Afrika Kati, moja ya saa za Afrika Mashariki, na unasikiliza matangazo yetu kutoka DRC. Share, subscribe Baraka1 TV na hivyo utakuwa kuanza kuwa unapata habari zetu za moto kila wakati. Wa Rajabu Akili Kabonga, the one and only town DJP. Ni muda mzuri wa kwenda kuwasikiliza baadhi ya raia mitazamo yao kwa yote ambayo huko unasikiliza kutoka B1 TV na matukio ambayo yako yanaendelea nchini Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Usikose kushare, kusubscribe na kulike pia. Kumbuka Operation Saidia Muzalendo bado iko inaendelea. Tumia namba ambayo huko unaiona hapo kwa screen yako ili uweze kuwasiliana na Baraka1 TV. Hii ni namba ya WhatsApp, tumia hiyo namba na mambo yote yatakwenda sawa. Kitu kingine pia, fuatilia Baraka1 TV channel 2 kwa YouTube, pia subscribe kule ili uwe unapata matukio yote ambayo yako yanaendelea nchini Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Tuende tusikize baadhi ya mitazamo.
Ya salama kwa upande umoja umoja na zingine upande hatuko salama kabisa. Ni kusema kama kuhusu nchi yetu ya Kongo tunaendelea kupata matatizo kwa ngambo na ngambo, na kitu cha kwanza kienda za sema ni ku vita yenyewe tunapambana sasa wa Kongomani, sio vita ya kusema eti ni ya kupambana nje ya nchi, no. Vita ya kwanza il paraît que c'est pour nous les Congolais. Sisi wa Kongomani tunapaswa kwanza tupambane sisi wenyewe. Ni kupitia nini? Sisi wa Kongomani tuna uzembe. Uzembe yani ni kila mtu kwanza apambane na roho yake, kila mkongomani kwanza apambane na roho yake. Na nikisema kila mtu kupambana na roho yake inamaanisha nini? Kila kitu kenye kinaendelea kutokea sasa mu nchi yetu, kila mtu nadhani ni témoin, ni témoin. Na ni kusema aje kama na kusema kwenye hii vita ilianzia, hii vita ilianzia juu sisi Wakongomani hatuna honneur, nous n'avons pas l'honneur du pays. Na kusema kama nous n'avons pas l'honneur du pays, c'est-à-dire tukiangalia pembezeni na wenzetu Warundi, tukiangalia wenzetu wa Tanzania, mtu ukiingia mwinchi unapashwaka we mwenyewe kwanza uende ujiandikishe. So kwetu Kongo mtu anafikaka mquartier au juu kwenye anatokea na kuya tu anapanga nyumba hata jiandikisha kwa mutu tu anapita na ikala vile. Njo tabia za kwetu Kongo. Lakini ukiangalia Burundi ni vitu benye mbele ufanze kitu fulani, unafika tu mquartier hivi wanakunotifie, wanakufanya enregistrement kila fasi, na ni kuendelea na kuchunguza kama we ni mtu gani mwenye uliingia, wala ukitembea na Tanzania nako wanakuuliza ka mwanamgambo ni salama, salama, unakwenda wapi? Ah, mimi nakwenda fasi fulani. Njo kitu cha watu wengine hicho, lakini kwa sisi Wakongomani kila mtu ni kupitapita kwa gesi anajisikia. Na ingine kitu kwanza nitaonyesha kama sisi Wakongomani ni watu wenye hatupendi nchi, ni kusema aje, wakati vita yenyewe iko Beni, vita iko Beni, vita ingali kule Mamasisi, kila mkongomani alikala kimya, kuikala kimya mfaso ya kutokupenda nchi, na rais wetu naye akaikala kimya. Ni kusema aje kama rais naye aliikala kimya, aliikala kimya mfaso ya kuonesha kama naye aliingia pale pour les intérêts. Ni kuonesha kwanza kama naye ye rais mwenyewe alikuwa apendi nchi, la totalité des Congolais. Partout où vivent les Congolais savent que le président actuel ne correspond pas à la vote présidentielle que les Congolais ont choisi. Okay. Na kupitia hiyo rais wetu naye, tukiangalia mavideo zene watu wako na posti huku na huku, inaonyesha kwanza kama rais wetu ye mwenyewe akukuwa na alikuwa anapenda agérer mandat sa vile ene Kabila alifanza. Ni kusema kugérer mandat sa vile ene Kabila alifanza, ni kusema kama yeye naye alikuwa anataka hiyo vita iendelee napita pale kwa hiyo ngambo juu sasa mtakuwa nataka mfanyishe vote ikuwa aseme no kwa make tutafanya vote na nani nafasi fulani pangali vita tungali kwanza tuna chercher nani usalama wa nchi, naye patembee hiyo miaka ikifika mpaka hata mu 18 ans njo mind yake kwenye naye ilikuwa malgré Ye kupenda naye vile vitu vile inakiafikia sa nini, contrat zina alikuwa nafanza mbele aingie kwa kile kiti, contrat zake zilimupita swata, contrat zake kumupita swata zikamubidi vitu venye alikuwa nafanza na Wakagame. Tunajua kama nani rais alifanyaka nani, alifanyaka transport, alijuaka enda munani transport inconnu du président. Hiyo transport aliendaka wapi? Aliendaka Rwanda, na mkwenda Rwanda pako makontra alifanya na rais wa kule benye hatujui. So sasa bile vitu wakati banakiona kama ye aexécuter benye banataka njo banataka hasa bamugeuki, na japokuwa palikuwa possibilité ya yeye kumaliza ile vita ingali huko mangambo ya mbali sana, ingali Maruchuru no. Ukiangalia sasa pasi kwenye palikamatiwa kwanza bila watu kwanza kusema hata kitu. Ukiangalia Rutshuru, Kiwanja, Beni, Lubero, Katwa, Masisi, huko kote palikamatiwa raisi na nani, hakuna mwenye anasema kitu. So malgré que nakiafikia Goma, njo watu wanakuja kuwa éveillés. So hiki najua kitaleta solution. Nadhani hivyo Wakongomani wote wanafunguka sasa macho, wanajua kama hawataongezaka tena kuchagua uzembe. Bale watu wanakiaka na matumbu ya kuvimba vimba, oh, munichague mie njo mie njo mie njo mie njo. Non, pour cette fois-ci ça suffit. Hivi kwa sasa inaisha, inaisha kwa sababu hivi kila mtu aishaona venye vinatokea malgré batu wa Bukavu nabo sijui niseme mfaso gani, watu wenyewe wanajua kwanza kama benye vinatokea Goma na venye watu wako wanafanyiziwa ni vitu venye viko sawa, malgré tena wanatoka tena banaandika mabarua si aseme ngumu baache tu waingie nguju musiharibishe vitu no, munasema waache waingie malgré munaipata nani, munaipata identité ya kubacha baingie, munakuwa na vipara, yani inakuwa ni mwendo wa vipara njo inakuwa kwa Wakongomani wenyewe wanaishi sasa Bukavu, inakuwa seme nguno c'est ça l'identité de la différentialité entre les habitants de Goma et les habitants de Bukavu. Hiyo yote ni kuonekana kupitia uzembe wa wananchi. Hiyo yote inatokana na nini? Usaliti. Kila mkongomani ni msaliti wa mwenzake, na tukikiri hiyo mahitaji hizo matatizo ni mahitaji, ni mahitaji na tena ni matatizo. Juu katika hiyo matatizo na njo kuna mahitaji ya wakongomani wote. Kila mkongomani anapendaka la part du lion. Ukiuliza Mtanzania wala Murundi wala lelo Mnyarwanda mwenye anatake Kongo kwa sai juu mie mina sikilizaka hata na hiyo mavideo ya wale ba journaliste ba Rwanda wale, mina wasikia. Mina kumbuka niliona video moya ya Kagame hii wakati Kongo inapublier mazana zenye waliuza. Kagame alisemaka hivi eti ngo abo bantu babi birata ngo rero baguze intwaro nk'ibiki, ngo mwebwe twebwe ntidufite ahantu ho kurwanira nibo bafite. Yani ni kuonesha kama ile ni un très grand humiliation envers toute la nation. So anaonyesha kama ye Rwanda yake ni ya kidogo, hawezi kuwa nafasi ya kupigania. Kongo njo kubwa kwenye kila mtu anapashwa ende apiganie. Na à partir ya cela rais nalisikia vile akaacha kwanza, jua alikuwa anajua kama itacontinuer mwele mouvement na aendelee anagérer pays. Kwa sasa kwenye tunafikia, kila mtu sasa ajitambue. Hivi najua kama résultat ya mkongomani inaonekana, banasema kama même quelle que soit la durée de la nuit, le soleil apparaîtra. Najua kama panataka kucha hivi, panataka kucha, na Mungu anaona na anasikia kilio cha sisi Wakongomani, na kizuri zaidi tutapata majibu, tutapata majibu na majibu yanakaribia. Usizania aseme ni sie peke Wakongomani tunalia, no. Pako maredio hata Rwanda, sijui kama wanaishi Rwanda wala wapi, juu Pako hata na nini nilitaka partager mwenyewe, lakini niona haina maana juu wengi watasikiliza. Na Wanyarwanda wako kwenye kilio, wanalalamika eti rais wetu anatupeleka wapi? Juu saa hii mu niveau international Wanyarwanda wana nafasi pa kukimbilia na eu inakuwa no hivi banakuwa na reputation ya peuple criminel, na ukikuwa na hiyo doa mudunia inakuwa mbaya zaidi. Ni sa vile ene Union Européenne ilipakalaka Russe. Russe ni kusema hii kama ukiona Murusse unasema no, this one is a criminality, yani ni watu wauaji tu. Ukimwona mtu Murusse unajua kama huyu ni muuaji. Na à partir ya cela inatupatia Wakongomani na Wanyarwanda wenye kulia, sio Wanyarwanda wote ndio wanafurahi, wanasema kama hivi sasa tukimbilie wapi? Banyarwanda kwa sai banajua kama hii kitu ikigeuka, banajua kama retour ni kwao. Barundi wanasemaka retour ni yombi, yani kurudia njo mbaya, marudilio njo inakuwa kama baya kuzidi gisi mtu alitembea. No. Sasa kwa sai jibu ya Wakongomani ni tuikale fasi moja. Tuushaona kama watu wenyewe walituuzisha ni wale wenyewe tuliwapatia masauti, tuliwapatia masauti. Oh, mie parler du peuple, pas, je veux parler du peuple. Oh, ndawatetea nini na nini, hakuna kenye kitakosaka nini na nini. No, tunaona hii italeta nani mfumo gani kwa Wakongomani? Hii vita kungambo moya inatufurahisha Wakongomani wa moja. Kwa sababu gani? Hii inaleta uhuru wa Wakongomani na inaleta umoja wa Wakongomani na italeta security ya Wakongomani. Kila mtu akuwe najua kama mimi kama sifanyi security. Na tatizo ingine kubwa ni kusema ya kwanza, security tulikuwa tunaigawia eti serikali, na japokuwa hakuna serikali inachungaka security bila wananchi kujichungia security. Ni kusema kila mkongomani anapashwa kuwa najua kama no, mtu fulani aliingia mkarti yangu, vous êtes qui, d'où viens-tu, unaongea lugha gani, wewe unatoka wapi? No, na referentialité ya nani, unafanya reference hata kwa madokima zake, lakini ile Kongo haipo, na kupitia hiyo kitu yenye haipo Kongo, na ndio maana matatizo yameendelea kujaa chungu na machungu machungu na machungu. Niendelea kusikia hata mtangazaji wa pekee umepublie kama Wakongomani walipima wanaongeza kusema kama no, Kabila amekuwa Uvira. Alikuwa Uvira kupitia nini? Ni kupitia hiyo hiyo uzembe wa Wakongomani. No, tunajua kama watu wanalipwa pesa, na mtu akisha kubali pesa kuliko nchi, yani vile ule sio mtu, ni muasi. Na Wakongomani tulipata independence, na mwenye alitugombania independence atiampatia ile honneur ya kuonesha kama ndio alijua kafia nchi. Mpaka sasa tungali tunachezea mu desordre. Mkongomani angali naona kila kitu ke akiona kwa mwenzake palichinjwa so palikuliwa sombe kwake alichinja ng'ombe, anaona no, ça va bien. Unajua kama Kagame alifanza kama kila mwananchi wake akuwe na ng'ombe, aliwagawia kila mwananchi ng'ombe. Ni kusema kama wewe unakuwa na ng'ombe, ukisha zala unapatia mwenzako kitoto wala unapatia ile mama mwenzako vile na vile, lakini Wakongomani siye ni kila mtu kivyake. No, hii inatuonesha kama hata hivi kwa sasa pakikuwa panaingia mtu mwenye tunaona alichaguliwa na voix du peuple haikumtia pale, itatubidi sie tupite tunakamata na watu watakuwa wanafanza maandamano, wanapita naangalia disponibilité ule mtu mwenye alifanza alipita, nasema no, huyu mtu atumreconnaître mwenye alipita mu voie ene iko anormal, il faut tunafanya maandamano, huyu mtu atoke. Maandamano ndio ile ilitoa pale Kabila, na kupitia ile maandamano pakaingia pakaonekana solution ule mtu kutoka, lakini mwenye naye aliingia pale alionekana mzembe. Huyu Corneille Nangaa mwenye analeta tatizo yote sai, hii tatizo anaileta kupitia nini? Kupitia uzembe wa Kongomani. Joze tu mtu tu anatoka tu mu serikali tu, je vais être un rebelle et c'est fini, na vinakuwa confirmé kama vile hiyo inatokana ni na uzembe wa Kongomani. Ile saa ene angala anatoka pale pale, unamrécupérer, unasema non, quelqu'un vient de faire l'escroquerie pale pale, unapita mrécupérer, yani usimchunge hata anaenda mbali.
Nilipendaka wakati Russe ana éliminer ya nani hii kitu ya barebelles mwinchi yake, alijuaka afanya convocation directe, hakuna discussion. Kila mwenye anajijua kama ni rebelle anaikala mupori ya Russe. Aliwapatiaka 48 heures, kila mtu akuya ashajiprésenter. No, najuaze kirebelle sasa kya Russe kilikuwa ni hai kirebelle, mtu ako na matanka, ako na missile, njo rebelle. Hapana vo missile le grand missile. Ni kusema huyo kama walikuwa namuita kama Rogozov, kama ni Rogozov alikuwa na missile na matanka zimoja za kusema aseme unajua uni rebelle wala ni nchi ingine. Alikuwa kama na 80,000 hommes, juaze rebelle ako nabo basoda wote, lakini ilifanyiwa appellation directe du président, ikaonekana kama inaleta solution, na partir ya hapo Russie ikapata amani mpaka hivi sasa hauwezi sikia seme Russie pako rebelle. Na malgré tukiangalia hata ba responsable bengine ba banani ba manchi zingine, sa vile Burkina Faso sai kila mu africain, chaque africain est fier de Ibrahim Traoré. Kila mtu ako na raha ya Ibrahim Traoré. Ni kusema alileta kitu kenye kinafungua watu macho kujua kama nchi ni nini. Wakongomani, tupende nchi yetu, tupende nchi yetu, tupatie honneur ya mtu mwenye alitugombania uhuru.
Jambo jambo, mtangazaji Papa Rajabu Kabunga, tunashukuru mara nyingi unapoturushia habari, tunazifuata kwa makini, tunasikia kabisa ni habari zinazosemesha ukweli. Watu wengine wanatuambia huko nani, huko Masange, ngambo za Kavimvira kule, wanatuambia kama ni bazalendo njo wanatawala pale. Wao napenda usijisemeshea ukweli kabisa. Lakini pamoja na ile na tunashukuru sababu hawajaingia ndani ya mji wa Uvira, ijapokuwa hiyo njo ambisio ya njo kenye bako banalia, lakini pamoja na ile basi hatuna oga wala shaka, sababu Mungu naye anajua gisi mambo yalivyo. Tunaamini ya kwamba wanaweza kuwa pale na kesho wanatoka hapo hapo, sababu Mungu yeye anaona ukweli gisi uko natembea. Basi ndugu yangu, kenye tuko tunalia ni kitu kimoja, ni kwamba rais atusikilie huruma sisi watu wa Kivu, asifuatane na maneno mengine, ajue ya kwamba watu wa Kivu wote hawajue mambo Rwanda nayo itafuta ndani ya nchi ya Kongo, ajue ile kabisa na iweke mwa akili yake. Watu wa Kivu wote hawako wanasiasa. Kivu kuna walimaji, Kivu kuna wafanyabiashara, Kivu kuna watu ambao ukimuuliza mambo ya siasa hauwezi ingia ndani. Ijapokuwa sasa kwa leo inafikia hatua kama hii, watu wanakuwa wakukimbia kimbia, watu wako wanaharibishwa na watu wengine, lakini hakuna fasi kwenye walikuwa wanampenda Tshisekedi kama Mkivu. Goma, Bukavu walikuwa wanampenda wetu wengi. Sababu ya kwanza ya kumpenda ile gratuite ya masomo aliyoitia, watu walifurahi sana kwa ile hatua ya kutia gratuite ya masomo. Hatua ya pili, alikuwa alishaweka miradi ya kusema kwamba atajenga mabarabara, na kwa kweli vita isingelitokea huko Bunagana, barabara ya Kongo na Uganda vilikuwa vitaungana, lakini kumbe bale benye kwa anawaza kama anapenda atumike nao ni watu wengine, kumbe na zile inchi njo zenye kwa anapitia ndani, maadui wako wanapitia ndani kwenda kulomba mo njia ile yote njo inaleta tatizo kwa rais wetu, lakini sio mubaya, ni mtu mzuri Na tungali tunampenda sisi. Hata anaweza kusema Waswahili ni watu wabaya, Waswahili siye tunajua kama kwa kweli amefanya kazi, sababu walimtumbukiza tu mufasi yenye ilishaharibika. Kabila alimwachiaka na anajua kama alishaharibisha pei, na alikuwa alishanunua ile jeshi akalikamata mateka, alikuwa alishabakamata. Ndio maana alimwachia uwanja akamwambia, bwana na we kamata. Jua alijua kama na yawezekana hawezi maliza hata miezi miwili iko kiongozi. Alijua kama ile jeshi ndio itamumalizia, kisha yeye anarudia tena anaongeza miaka mingine. Ndio ilikuwa politiki yake yenye alichezaka, lakini watu hawakujua. Kabila aliingia ku pouvoir juu ya kuipana Kongo kusudi wakongomani waishi mateso. Ndio ilikuwa shabaha yake. Yeye alitiwa pale bakampanga ile jina ya Kabila na haiko mtoto wa Kabila, kusudi tu aipane Kongo kumikono ya Banyarwanda. Na mwenye alicheza ile kabumbu yote ni Vital Kamerhe, sababu Kamerhe ule ni kama vile kameleo, anatumika huku anatumika huku anafanya hivi, kusudi lake ni kwamba aangamize taifa. Yeye hajali baba, hajali mama, hajali shangazi wala mjomba. Mbona kwabo kwenyana anazaliwa hakuna jambo lolote nzuri alishakafanya la kuonyesha kama ni mtu mwenye anakuwaka kumadaraka ya juu. Hakuna siku anatumika kumadaraka ya chini, lakini unaweza fika kwabo na kutana ni fasi moya ya buchafu, hakuna kizungu kule Kenya alishakatengeneza hata kidogo. Ule iko sawa na anakuwa mtu wa kuzimu, anakuwa kana madawa zenye anatumiaka, niko na madawa mingi zenye anatumikaka nazo, njo maana anakuwaka mwa ile hali ya vile mtu mwenye aone huruma juu ya kwabo, aseme batu ya kwetu wanaweza malizika, basi ni mtu, haiko mtu. Ijapokuwa yeye alimupenda, anaona kama huyu labda njo mwanasiasa mwenye anakuwaka, lakini sio mtu, ndugu yangu, haiko mtu kabisa. Tunajua kama matatizo Tshisekedi yuko nayo leo ni ule Vital Kamerhe na wale batu ya Kabila benyi balitumikaka na Kabila, benyi banamuzunguluka Tshisekedi. Tshisekedi pale iko ye peke, iko ye peke, iko ye peke, hana mutu pale. Tulisema kama iko na mutu ni ministre wa justice, labuda na wale banamuke benyi alipatia maministeri, lakini hawa banaume bote bakina Lukwebo bakina sijue nani, bale bote ni babandi. Tangia banajua kama pei balisha iharibisha, balisha iuzisha. Unasikia ka Lukwebo anasemaka, Kamerhe iko anasema, haseme sababu anajua bienyi banajua bienyi balishakafanya. Ndio kusema vraiment umwambie rais wetu ajipe moyo, na zaidi tunamuomba ajiunge na Traore, tunamuomba ajiunge na Risi, tunamuomba ajiunge na Korea, ajiunge na Shine, ajiunge na bale, atoke mu Baeuropee, sababu bale ba Europa njo benye bako banaharibu maisha ya Bakongomani, njo benye banatutesa kupitia Rwanda, njo benye banatutesa kupitia huku Uganda, njo benye banatutesa. Lakini ajikaze, ajikaze, afungulie bale batu njia. Kwa nini hawezi kamata Afrika ya Kusini, Burundi, akamate bakina Traore, akamate Mali, bale bote benye balishajitenga na udiktatire ya Baeuropea, ajitenge nabo, aingie kinaganaga pamoja na wale wenye wanaweza msaidia. Mtu saidie kabisa, sababu nchi yetu vraiment itoke mwa hii shida. Tangia ule ministre wetu wa mwanamke anaanza kwenda kule mwenye anahusika na vya etranger, lakini hakuna lolote bazungu balisha panga aseme wanaweza kwenda kutetea nchi. Si baachane nabo, juu ya nini anashikamana nabo?
Bale tu yeye aachane nabo, ashikiane na bale wenye banaweza kumkubalia kufanya kazi.
Bonsoir, bonsoir, papa journaliste wa Baraka1 TV. Bonsoir, bonsoir kabisa, nasikia na kufuataka mimi mwenye nafuataka radio yako kukila wakati ni kukile kipindi yote nyewe unafanyaka, njo tujuwako maendeleo yenye napasha endelee mwinchi ya Kongo na mabali yenye napasha patikana kuhusu ng'ambo ya este. Nazidi kukuombea Mungu zaidi kabisa, kwa sababu radio yako mitandao yako kabisa iko naongea maneno mazuri, niko nafuatilie zaidi vile unasemaka ukwako tu njo kufuatilia uzalendo njo inchi. Jambo njema mzuri kabisa. Mimi naitiwa Matias na mie niko ng'ambo ya este, niko ng'ambo ya Kalemie, ni kwa sasa hivi niko mwelekezo ya sehemu ya Lubumbashi. Mimi nakufuata kila wakati, wakati yote nyewe unafanyaka mabari ya kujua ku inchi kisi kunaendelea, tuko na vifuata vyote. Me kitu kimoya kenye nilifika kujifikiria, nikaona ndugu zangu bandugu yetu bengi abataka inchi ya Kongo ikuwa na salama. Bandugu wetu wengi abataka bakuya huru, banapenda maisha ya butumu, maisha ya kukabuliwa, maisha ya kuongozewa, wenyewe bandugu wetu bengi banataka, kwa sababu angalia hata isemu tuko nikala huku ng'ambo ya Lualaba, huku nasikia vyenye watu beko naongea, unasikia vyenye watu beko nadifikiria, papa, unawasikili na huruma, unajiuliza ni bakongomani ou bien ni batu ba mu mainchi nkine banakuya kuika kikongomani. Jambo ya pili, nikaona tena habari inapitikana Goma na Uvi na Bukavu, sijui bale benye beko mumuji wa Bukavu no muji wa Goma abaone na abadifikirie. Na mimi mwenye niko mbali niko nasikia machozi na mtikisiko mwingi, mtikisiko kabambi, najiuliza manake nataka kujilania kusema ni kitu gani kenyewe nilikuwa nibakia tu mkongomani kupitia vitendo na tabia yenye iko napitikana ndani ya Kongo. Leo hivi tuko nasikia mitandao yako inaongea kuhusu kama ni vice gouverneur mwenye kupala nani Bukavu ana impose batu baanza ongee kenye Rwanda. Baba yangu aone ni mtikisiko kubwa hii, aone ni machozi kubwa mumacho. Oh, sina vya mingi vya kuongea, nitaka kujulisha usichoke kutupambania huko na huko, napambania inchi munamuna yako mwile namuna yenyewe kweli huko napambania na wewe inchi, kama huko hakuna namuna tutapata mabari mzuri. Me nazidi kuombea hii uzalendo mwenye ku mwinchi ya Kongo, uzalendo mwenye ku territoire ya Fizi Mubembe wa Yakutumba ni batu benyewe. Mimi niko mwenye kuisha nabo sana, ninabaminiaka sana kabisa. Ninafika na mimi kulomba utufikishie malombi yetu.
Presida batu bengi benye kuna nome babakia hivi babaki beko ni ba trahison juu sababu niko na baona saa moja abana bakongole ngambo ya kule ku Est. Presida Fatshi, Presida Fatshi Béton, tuchukulie yako huyu ya kutumba huyu, umuvalisha pete, umuweke kiongozi. Saa moja inchi naweza tengemana. Acha kulala damu, si njo batoto yeko, si njo tuko na kulomba utusaidie. Ushika umuzalendo na mikono mbili, ubebe bifua vya kazi umukabulia, ubebe avion de chasse umukabulia, apikania inchi. Wangalia serikali yako kisi kunenda ukunona kweli kuko kitu kia maana kenye kikunaendelea katikati ya serikali ya Jamhuri ya Kongo. Ni machozi sana papa, ni machozi na tuko na kulomba utusaidie. Mzee wa ajabu ajabu, tuko na kulomba, tuko na kuombea Mungu usitutupe, tukana tupatia kumelekezo na maenfo ya inchi yetu ngambo ya Est. Tuko nalia pamoja na bale benye beku machozi, tuko nalia pamoja na bale benye beku na kandamiziwa, tuko nalia pamoja na bale benye beku mumakumu. Si boti ile makumu tunajua iko natukusa. Kama tukikuwa naenda na furahi kwenye tuko na ikala, manake wakati yenyewe benzetu beko na vile kuku siku bitatufikiaka na si huko tutajijuta. Ndio kisi niliona shaka na vingine vile vile. Mko na furahi, mko nenda, mnakuja mnalala manyumba zenu. Na kutakuwa kipindi ile mateso na ile makumu inafikia bala benzetu bale bekukula kwa Est itatufikiaka na simu yenyewe vile tuko huko. Tushifurahi. Mimi nikasikia ndani ya pamoja tuko benye kuchukia benye si beko benye kuchukia ni beko benye kufurahi ni benye beko na biko na kuya kwa nanga banawaza nanga njo atakuwa katange banawaza nanga njo atakuwa kubakombola me banasabu ni nchi beko na ujishi. Nabambie nju mwei amukwaka na kwenye munakwaka kilulu kenye kinakwaka na bichu biwili vitano kwenye kinajisukuma kinenda kwenye si tuko na kufuata kwa 100%. Mwenyezi Mungu akulinde, akuchunge, achunga na mitandao yetu ikuwe vema. Huyu adui M23 mwenye kuna kuipikanisha ndio kuyaribu ule, Mwenyezi Mungu atakupambania na atatupambania si bote, utalala kwa salama.
Jambo papa journaliste, muko salama huko? Habari ya kazi mzee? Yambo kuko ma information zenye tuko tuna recevoir huku, na before kuizungumuza unaikalia kwanza ile information chini unaichuya, baada ya hapo ndio unaya gisi gani ya kuitoa. Unajua papa journaliste, kuko bo, tunaanza kwanza moya moya. Kama kutakuwa opportunité papa journaliste, unaweza ukaifikisha watu wakaisikia, na ni vitu vizuri tu. Hii vita kwenye iko inaenda fasi mbaya papa journaliste, inaenda fasi mbaya sana. Ya mimi niko Mushi, kabila yangu mimi ni Akishi kabisa, mimi nilizaliwa Uvira pale, njo tu nani unisa batu wanaweza elewa pale mzuri. Mimi niko Mushi wa baba na mama, mimi nilizaliwa Uvira. Kabila ndio yenye wenzetu kwa wanafanya haifurahishi nami mwenyewe kwanza haikunifurahisha, haifurahishi Mbembe, haifurahishi Mfulero, bon tout ça. Mais tusisahabu kwanza kama tukianza tia matribalisme mwa hii vita hataiweza, na Wabembe hawezi wakaweza hii vita wenyewe, kwa sababu kwa nani voice mwangu nilisikia Mbembe anasema mbo atapiga Mushi mbo okay. Tunaanza ile kwanza banaita tribalisme. Unaona eh? Mnaanza tekaniana kabila kukabila. Oh, mtamaliza ba mwisho okay. Bo.
Kama kuku pale tunaenda moya moya, kama Bukavu banakwambia nono, shie hatutaingi, hatupendi damu imwangike. Unanifuata mzuri? Banasema nono, nani Mai Mai isiende pigana Nyangezi au Bukavu. Kwa sababu gani? Kwanza mimi naweza kupatia raison na naweza baima raison. Naweza kupatia raison kivipi? Mai Mai ilishindwa kufanya nani kufanya protection mu niveau ya kule Makabari, mu niveau ya Kale. Munaona basi ngo wanaingia Bukavu. Mai Mai haikwenda kule. Unaona, unipala njo unielewe mzuri. Mai Mai haikwenda kule. Na ndio walikuwa bangaliki mbali, kulikuwa mapori, kulikuwa vitu gani? Mai Mai haikwenda. Sasa banachunga sama Mai Mai isa kwa Bukavu fasi kwa batiza maliza watu na mama sasa watu kukufa, kuumia, mablesse napasha kwa ya mingi, vifo napasha kwa ya mingi, ndio wanaenda pigana mwingine. Hiyo ni ya kwanza. Unanifuata? Bo, ya pili, banani abana shua, banani ba Kongole kwa leo besa ajichokea yabo. Tukiangalia hata kuanzia no Kivu, soda ziliacha vita bakakimbia. Unanifuata? Pale Bukavu basoda baliacha vita bakakimbia. Sio autorisation ya Mushi. No, ni politique yenye iko Mkongo saa hizi ambao ndio tunaweza sema kama Vital Kamerhe naye iko mwa hiyo list kwa sababu naye ni Mushi.
Sasa.
Mushi anajogo bo sio Mushi, batu banaogopa bokufa. Wanaona Mai Mai ateke pigana pale. Balishindwa kwenda kupiganiana mopori. Je, bataweza kupiganiana mtauni? Ndio vita kuna nafasi kwenye ikuwaki. Vita na waka mupori, vita na waka mungini, hakuna nafasi kwa vita ikuwaki. Me unaangalia sasa hii vita yenyewe batu wanataka pigana, hii vita iko namna gani? Sio vita ya kawaida. Kwanza FARDC yenyewe iko kutisha pale kwenye ilikamata FARDC kwenye iko inavua mwingine, unaona, inavua mateni, inavua kila kitu.
New message from Leah B. Temporary PIN 670855 number for one entry and Here is the PIN.
Papa journaliste, banajiproklame kuwa M23 isa kamata mwingine, na wakati yakamata mwingine ni FARDC ndio iko mule. Ndakupatia mfano hiyo habari ilianzia Luvungi, unaona bale sio hapa pale Luvungi, bale ndio wanajiproklame M23 isa kamata Luvungi, mais M23 ilikuwa yakamata Luvungi, unaona. Mais depuis juzi ndio wanasema M23 iko mwingine. Ni vitu vya kushangaza. Sasa tunaenda kungambo ya Kinshasa. Kinshasa, sorry ne, I send the voice, sorry. Kinshasa bana amua kwanza piga kila Mswahili munivo ya Kinshasa. Utoke Fizi, utoke Uvira, utoke Bukavu, utoke Nord Kivu, banakupiga na banakuua. Soi-disant uko rebelle. Tuko nenda wapi? Kongo iko inaenda wapi? Papa journaliste, Kongo iko inaenda wapi? Na wenye wanaleta hii ni regime ya Tshisekedi. Ndio inaleta hii vita. Atuyu hii Kongo iko inaenda namna gani? Soda zenyewe hazipigane vita, ziko zinasikia tu wagufu, oh bango fasi fulani wanajitilia maarme chini wanajikimbilia yao. Unaona? Oh maarme nani M23 na fasi fulani wanapiga nduki. Mpaka wapi? Mechewa raia tuko tunauana.
Naam, hayo ndiyo yako yanaendelea nchini Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, na hayo ndiyo mitazamo ya raia mbalimbali wakiwa kunasikiliza Baraka1 TV. So mengi na zaidi, tukutane pia majira ya saa 12, saa 12 asubuhi kwenye habari zingine za moto. Tutakuwa na habari nyingi sana tena nyeti nyeti ambazo tutakwenda kusikiliza. So ndo hivyo, lakini kumbuka tu kwamba Operation Saidia Mzalendo bado kunaendelea na B1 TV inasimamia operation hiyo kwa asilimia kubwa. So wasiliana na sisi ili tuweze kufikia hatua ambayo itakuwa ni mwafaka. Kikubwa ni kuendelea kugarder silence na kutulia. Wazalendo ambao ni waaminifu wanaendeleza kufanya harakati zao na mambo yatakuwa sawa muda si mrefu.